Hili sasa ni balaa. Zuchu awachamba Hamisa Mobetto pamoja na Nandy kwa kuambia kwamba brandi zao ni ndogo ukilinganisha na yeye, japokuwa wao wamekuwa kwenye industry kwa muda mrefu kidogo, lakini yeye binafsi mpaka kuja kuwa kwenye mainstream na ni mwanamuziki mkubwa sasa hivi Afrika kwa ujumla, mbali na hapa hapa nchini, lakini pia hata Afrika Mashariki tukizungumzia Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi na nchi nyinginezo zote, bwana Zuchu yeye amekuwa ni tishio, ni mwanamuziki ambaye anafanya vizuri sana, na hata ukiangalia deals ama madili yale ya matangazo ambayo Zuchu amekuwa akiyapata ni makubwa ukilinganisha na ambayo akina Hamisa na Nandy wameyapata. Sasa Zuchu ameonekana kama design fulani kuwa ni jeuri ama kama ni amewavimbia fulani hivi ama kuwaletea dharau baadhi ya wasichana wenzake, na hii tuliona hata mwaka jana pale ambapo aliweza kusema yeye ana roho ya kiume kwenye muziki, kwani hajaona mwanamuziki yoyote wa kumfananisha naye kwa hivi sasa. Na maneno haya haya ndio ambayo yamejirudia tena kwa mwaka 2024 baada ya Zuchu kuingia Instagram na kuweza kuposti picha na kuandika ujumbe wenye vijembe vingi sana vilivyowagusa na kuwatouch moja kwa moja Nandy pamoja na Hamisa Mobetto. Naambiwa bwana Nandy na Hamisa Mobetto nao hawakutaka kulaza damu, wameweza kumwamshia tena moto kila mmoja kwa upande wake. Kwa mfano Nandy amedai kwamba Wasafi imekuwa ni kawaida kwao sana kuweza kumzungumzia kutafuta kiki, lakini Hamisa Mobetto upande wake ameonyesha kukasirishwa sana kwa sababu siku sio nyingi Diamond alimuudhi na kumkera, na wiki kadhaa tu mbele Zuchu naye amekuja kuliamsha ili vuguvugu la kama kuwadisi fulani hivi. Sasa unaambiwa Hamisa yeye amekasirika sana na ametaka kupeleka kesi na mahakamani. Sasa hivi amesema yeye atazungumza na wanasheria zake waweze kuwasilisha jambo hili mahakamani, kwani amechoka kubishana na watoto wadogo, watoto wajuzi ambao wamemkuta yeye na brand yake na ni mdada mkubwa, lakini wanakuja wanaleta kama madharau fulani. Hivyo basi Hamisa ametaka kumfundisha adabu Zuchu, lakini na hata hivyo wengineo wote ambao watakaofuata mienendo ama njia kama ya Zuchu ya kuweza kumdisi na kumzungumza kwa ubaya. Sasa wanaambiwa mashabiki wameweza kumvaa Hamisa na kudai kwamba mambo madogo lakini anataka kuyakuza sana mpaka kufikia huko kupelekana mahakamani. Ni masuala madogo ambayo yanaweza yakaongeleka na akaisha asifikie kufanya hivyo, lakini Hamisa ameonyesha na yeye kuwajibu hovyo mashabiki wote ambao wamekuwa kama wakitaka kumpangia maisha yake, kwa sababu yeye mwenyewe binafsi anaelewa nini anachokifanya, anajua yeye anachokifanya ni kipi na kwa nini anafanya hivyo, kwani sio mara ya kwanza kumsikia mwanadada Zuchu all the way from WCB Wasafi akiweza kumzungumzia kwa ubaya. Lakini hata hivyo pia Hamisa Mobetto ameweza kufunguka mambo mengi, na kwa upande wake Nandy ameonekana tu akimchamba sana na kurejesha kama design fulani ya kurejesha vijembe pamoja na michambo kwa Zuchu, lakini yeye hatukuona ama kufikiria kufikishana popote ama kufikiria kwamba mambo ya kupeleka kesi polisi ama mahakamani. Bwana basi unaambiwa mastori makali kama haya utayapata mjini hapa hapa kila siku. Cha msingi wewe cha kufanya ni kugusa neno jekundu lililoandikwa subscribe hapo chini, lakini pia gusa like pamoja na kushare video hii ili uweze kuwa wa kwanza kabisa kupata taarifa zote kila tunapokuletea video na mastori mapya na story zote ambazo zinaweza kutrend kila siku kupitia hapa hapa Mashamsham TV. Mimi niseme tu till the next time. Kwa kufanya hivyo basi utakuwa umetisha kinoma noma.